Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bwana, wakati tasnia ya mziki Bongo imeandamwa na kile kitu ambacho kinasemekana ni chuki ya kwa maana wapo watu ambao wanasema kwamba hii ni chuki na watu wapo ambao wanasema kwamba hii ni kashfa ambayo msanii Harmonize aliweza kuifanya. Na tukio zima linamhusu Harmonize, kama nafahamu kwamba Harmonize this time amekuwa mtu ambaye ametrend sana kutokana na mahusiano yake baada ya mahusiano yake kuvunjika na baada ya kutoa wimbo ambao alikuwa amemdedicate mpenzi wake ambaye alikuwa ameachana ambaye ni Kajala. Ya Harmonize alikuwa ametunga wimbo ambao alikuwa amemwimbia mpenzi wake Kajala, na kuanzia hapo ndo kashfa nzima ilikuwa imeanza. Baada ya Harmonize kutunga wimbo ambao alikuwa amemwimbia Kajala, Rayvanny alikuwa ameposti picha ya Harmonize na kuandika maneno fulani hivi design kama alikuwa anamuonya, na Rayvanny alifanya kama vile Harmonize ambavyo alikuwa amemfanyia mwanzoni. Ya Rayvanny alikuwa ameposti picha Harmonize na kuandika maneno fulani, akaenda mbali zaidi akatoa wimbo, na wimbo ambao alikuwa unamhusu Harmonize akiwa anamsi au kutoa maneno ambayo ilikuwa kwamba kwa namna moja au nyingine kama ilikuwa inambeza Harmonize juu ya kuachana na Kajala. Ya akaenda mbali zaidi na Ibra naye akaja akatoa wimbo ambao alikuwa anamtolea maneno ya kashfa Rayvanny na WCB kwa ujumla. Ya Ibra naye aliweza kuingilia ugomvi ambao ugomvi mwanzoni ulikuwa ni ugomvi wa Rayvanny pamoja na Harmonize. Ibra aliweza kujichomeka pale na yeye akawa amehusishwa kwenye ugomvi. Na this moment mambo yameenda far au yameenda mbali zaidi, ambapo Harmonize ametoa listi la watu ambao anasema lazima wafikishwe mahakamani kutokana na kile ambacho nakisema kwamba wameposti picha au videos ambazo inasemekana sio za kwake au zingine ni za kwake, lakini wameedit katika mazingira ya tofauti. Ya kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize aliweza kuandika kwamba video zilizotengenezwa na kusambazwa mitandaoni zikiwa zinaonyesha sura yangu na kuunganishwa na utupu wa mtu mwingine, hizo sio za kwangu, japo tu kwamba kuna sauti ya kwangu ambayo ilikuwa ni sauti ambayo nilikuwa nimeongea siku fulani na mpenzi wangu. Na Harmonize akasema kwamba ni kawaida tu mtu anapokuwa na mpenzi wake anaongea maneno tofauti. So inavyosemekana kwamba kutokana na maneno ya Harmonize kwamba watu wale walikuwa wameweza kuchukua maneno ya Harmonize ambayo alikuwa ameongea sehemu fulani wakaunganisha na picha ya Harmonize, pia wakaunganisha na tupu ya mtu fulani, mwisho wa siku wakasema ile ni tupu ya Harmonize. Ya hayo ndio maneno ambayo Harmonize alikuwa ameweza kusema kwamba watu ambao walikuwa wameweza kufanya matendo kama yale hataweza kuyafumbia macho. Ya Harmonize pamoja na mwanasheria wake walisema kwamba lazima watu wale wafikishwe mahakamani au lazima sheria ifuate mkondo wake kutokana na kile ambacho alichokiita kwamba wamemchafua. Na akaenda mbali zaidi akasema kwamba watu wao ambao wameeneza picha hizo au video hizo ni pamoja na Baby Udaku, Rayvanny mwenyewe, Official Babalevo, Diva the Boss, Juma Lokole tu, Bongo Trending Habari, Binti Kigoma na wengine wengi. Ya kitu ambacho Harmonize alikuwa ameweza kukikemea kabisa pale ni swala zima la wao kusambaza picha au videos ambazo zinasemekana kwamba zimemchafua. So huyo ndo Harmonize amejaribu kutoa listi la vyombo vya habari au za watu ambao moja kwa moja lazima watafikishwa mahakamani, na akasema zaidi kwamba watu wao hamutoweza tena kuona kwenye akaunti za Instagram, kwa maana ya kwamba lazima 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 sheria itafuata mkondo wake. Ya huyo ndo Harmonize amekuja na mpya ambayo kusema kwamba watu wote ambao wamemchafua lazima watafikishwa kwenye vyombo vya sheria. So ya kwetu ni hayo, tukiwa kama Nyundo TV tumekusogezea majina ambayo Harmonize ameweza kuyasema kwamba atawafikisha mahakamani kutokana na kile ambacho anachokiita kwamba wamemchafua. Tuseme tu kwa habari zote na habari muhimu ambazo zinakuwa zimetrend kila siku, usiache kubaki Nyundo TV. Baki Nyundo TV kwa kusubscribe YouTube channel yetu. Wakati video yako inapo play hapo chini kidogo mkono kulia kuna maandishi mekundu yameandikwa neno subscribe. Fanya kugusa maneno alafu kuna alama kengele itatokea, fanya kugusa alama kengele, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa tayari kabisa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata video zetu zote ambazo tutakuwa tumeziposti kwenye YouTube channel yetu.